North, sisi tunasema kama hatutashinda hiyo kura lazima tujaze, na kujaza kwetu tutajaza Mbeere North, tutajaza pale Kasipul. Na mimi nataka niambie watu wenye wanaogopa kijana ya Were, nataka niwaambie kwamba huyo kijana wa Were, nyinyi mnaogopa maiti ya baba yake. Huyu kijana ni kijana mzuri na ni kijana mwenzetu, na sisi tunamsupport 100 kwa 100. Na mahali William Samoei Ruto ako na mahali Raila Amolo Odinga alituambia ni hapa, sisi tuko hapo na lazima tuchague Boy Were. Lazima Kasipul izaliwe Boy Were. Isipozaliwa Boy Were, sisi lazima tujaze hiyo kura, na hizo madebe lazima tujaze, lazima ijae.
Lazima.
Na mukituangalia sisi sio watu wa kushindwa, hatujawahi shindwa. Mahali William Samoei Ruto ako hajawahi shindwa tangu Kenya isaliwe. Mimi nataka niwaonesha kwamba William Samoei Ruto alibweka Bwana Chesire pale Eldoret North in 1997. 2002 William Samoei Ruto alirudi asubuhi na mapema. 2007 akasema Raila tosha, wale watu wakaenda wakapisha Kibaki usiku. Na tena pia tukakuja tukaona kwamba hamtaki Raila wetu, hamtaki tuingia katika hii serikali, ati Jaluo akiingia ndani ya serikali ati akikojoa pale anasema simama, ati Jaluo anakojoa. Mukaanza hiyo madharau na mumesimama na hiyo madharau hadi wa leo. Mimi nataka niwaambie William Ruto aliona kwamba hamtaweza kuwapea, lakini yeye akaambia Raila, wacha tutakutana pale mbele. Sasa tumekutana hapa mbele. William Samoei Ruto ndio kiongozi wa ODM na amechanganya pamoja na UDA. Mimi nataka niwaambie hapa mlima, sisi hizo kura, hizo viti zenu zote tutatelezesha mlima, na huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua hatapata kiti hata moja. Hii DCP ati ya sikia, sikia ground, hiyo ni ya upumbavu. Mimi nataka niwaambie chama ni mbili Kenya, ODM na UDA peke yake. Hizi zingine ni maburukenge. Mimi naenda hapa hivi kwa Ukambani, kuna mtu mmoja alikuwa kwa serikali mwaka nenda mwaka rudi, na hajawahi peleka hata maendeleo moja kule Ukambani. Yeye ameshinda kwa hizi serikali zote na self ndiye alijengea Wakamba. Angekuwa tu sahi pale ile vita ilikuwa Western. Mimi nataka niwaambie huyo jamaa angearia longi, angeona risasi, huyu ni muoga kama mbweha. Na mimi nataka niwaambie wale wanategemea Kalonzo Musyoka, wewe unategemea mtu muoga, mtu fake, avikangi debe. Kama ile siku tulimuita nikiwa na Miguna Miguna, Raila Odinga, tukamwambia kuja pale Uhuru Park, kuja tupatane pale tuapishe Raila Odinga. Alionekana ni muoga, si muoga? Huyo jamaa ni muoga na hatuwezi kubali huyo jamaa hawezi kuwa president wa Kenya. Twende pale kwa hawa president wa Wakisii, huyu analalaga kwa mkutano usiku na mchana, yeye ana time ya kula, analalanga every time, ako na ugonjwa ya kulala, hakuna mtu ajui. Wana bodaboda wakati walikuwa wanabebewa mapikipiki 2020, yeye ndiye alikuwa analala kazini. Saa hizi mnataka kupatia mtu mwenye analala kazi ya Kenya. William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie, kwa sababu Kenya tunaenda kutengeneza ikuwe first world in the world, hao wananchi hawatawachwa nyuma. Lazima tusonge mbele na hao wananchi. SHA inafanya kazi, imetibu kila mtu, na Kenya inaenda kuwa first world in the world. Sasa nyinyi, mimi nataka niwaambie, mrelax. Kenya inatengenezwa na tunasema msoee William Samoei Ruto hadi 2042. Sisi ni wale tunasema long term. Huyu Kibaki aliwachilia ilipofika 2013 alipea Uhuru Kenyatta. Sasa ikafika Uhuru Kenyatta aliserve 10 years, Kibaki akaserve yake 10 years. Sasa tunataka William Samoei Ruto amalize yake 10 years, alafu tupee Oscar Sudi.
Sawa, asante.
Oscar Sudi ni president wa hawa vijana wenye hawajasoma sana.
Sawa, asante.
Kama mimi niko hapa, kuna wengine hapa walienda shule viatu hazifanani.
Sawa. Sawa.
Na mimi nataka niwaambie sasa, kwa serikali ya Oscar Sudi ambayo tunaenda kutengeneza hapa mbele, mimi kama Luko Lomelo kwa Nangida mwenyewe, mimi ndio CS wa Interior na nimetosha. Lazima Kenya ikuwe na usalama. Asanteni.
Sawa, lekolo.